غدا فداكم نتجرع الفنا، ما أحلى السيوف لما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali? Ni mimi tena katika channel hii yako pendwa ya Ahlul Kahfi Online TV. Ni mafuta gani ambayo unaweza ukatumia kuvutia hela katika chombo cha aina yoyote? Ni mafuta gani ambayo unaweza ukatoa kama pesa kama hizi? Kwanza kabisa inatakiwa uwe na mafuta haya yanaitwa Raihan au Raihan Sultan. Haya mafuta ni mafuta ya ajabu, na uwe na hii na Alba Waldat. Kuna Alpha Waldat, kuna Alba Waldat. Hii ni Alba Waldat. Mafuta haya Tanzania unaweza ukapata pia, lakini mpaka uagize. Hii inatoka Dubai. Kama hivi kuvipata inaweza ikawa ni mtihani pia, lakini vitu ambavyo vinapatikana. Uwe na haya mafuta na haya hapa. Haya ni mafuta ambayo kuna majini ukifanya, alafu ukatamka haja yoyote unapewa. Hii ni kwa ajili ya haja ya aina yoyote. Kwanza kabisa inatakiwa na haya mafuta. Baada ya kuwa na haya mafuta, inatakiwa kwanza uhakikishe haunaga majini wa uganga au hauna majini wa aina yoyote. Kitu cha kwanza cha kufanya, inatakiwa utafute chombo chako kisafi, kama kitambaa kama hichi hapa, utapaka mafuta haya hapa katika hichi kitambaa, kisha utavitoa hivi. Haya, utachukua kidogo tu, utafungua kama hivi kidogo, utanyunyiza. Ni mafuta ambayo yana harufu kali mno. Baada ya hapo, na hii pia hivyo hivyo inafunguka. Baada ya kufunguka, utanyunyizia katika kitambaa chako, kisha kile kitambaa utakitandika na utataja haja ya aina yoyote ambayo unaitaka. Utasema mimi fulani bin fulani nataka kwa utukufu wa nyinyi viumbe mnaovutika na harufu hii au mnapendezwa na harufu hii. Hii ni nguo yenu na ni vazi yenu na hizi ni harufu zenu. Naombeni mletee kiwango cha, naombeni mletee fedha niwe mtu katika watu na nionekane pia. Na nataka niwe, na utatoa tu chochote cha kuahidi kwamba nitakapopata hivi nitakuwa nafanya hivi na hivi. Hela zangu nitakazozipata nitazifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hakika Allah ni mwema na ni mtukufu. Haya mafuta na maajabu na hidima na yani tuseme ni athari ambazo ni zinawavuta viumbe. Kwa hiyo ni viumbe ambao ni ghairi, tunasema ni viumbe ambao hawawezi wakaonekana. Mara nyingi wanakuaga tu hata ni za hii harufu. Hata ukiwa labda kuna sehemu labda wametaka kukudhihirikia, utakachokisikia tu ni harufu zao. Na kikubwa na kitu ambacho naweza nikakwambia ni siri gani ambayo inakuwepo katika vitu kama hivi. Kwanza kabisa siri kubwa iliyopo katika vitu kama hivi mpaka mtu ana, kwanza ni kitu ambacho kipo. Majini Mwenyezi Mungu kawaumba, nabii kawaumba, lengo kubwa ni kumwabudu, lakini wana muamarati wa maisha. Sisi Mwenyezi Mungu atufanya kuwa ni makhalifa. Kitu kingine, Nabii Suleiman, Nabiiullah Suleiman aliwatumia hawa viumbe. Kwa nini sisi ni nani tusiwatumie wakati wanasema alulama warathatul anbiya, maulamani warithi wa mitume? Na kama tunawarithi mitume basi bil khutuwati, ni kwa zile hatua, wa bilfili wa bitakariri ambazo alizokuwa akizifanya katika vitendo na vile vitu matendo aliyokuwa akiyafanya kwa kurudia. Kwa sisi binadamu ni nani mpaka tusivifanye? Ila tu ili uwe na ijaza ya kuwa na hivi vitu, inabidi kitu kikubwa uwe na nguvu na pia uwe na elimu na uwe na vitu ambavyo vinaweza vikakupa ukubwa na utukufu kwa hawa viumbe ili waweze kukutumikia. Na ima katika hivyo uwe na taathurati, uwe na vitu ambavyo vinaweza vikawafanyia tashwishi, uwe na vitu ambavyo vitaweza kuwashawishi. Kwa hiyo silsila na musalsil mkubwa wa kanuni ya vitu kama hivi, naweza nikasema dunia hii asilimia kubwa watu pesa walizonazo zinaingia katika haya mambo. Asilimia kubwa watu pesa wamezitolea katika vitu kama hivi. Asilimia kubwa si pesa ambazo sawa, uwezo ukasema hii pesa si ya jasho. Hii ni pesa ya jasho. Kwanza tu kupata kitu kama hichi ni jasho. Kupata haya mafuta haya ni jasho kubwa na ni nguvu kubwa ambayo inahitajika uweke. Hii lazima utanunua, lazima hivi, utafanya hivi, na hii huwezi ukaipata Tanzania. Sijui umenielewa. Na vitu vingine, hata hizi njia ambazo tumezitoa katika masomo haya mengine, si kwamba ni za kawaida na si kwamba zinakuwa ni nyepesi, la hasha, ni njia ambazo zinakuwa ni ngumu pia kuzifanya. Yaani mpaka ufikie, kuna pesa utatoa, utaenda utanunua mavitu, utafanya hivi, utajifungua, baada ya hapo utajiweka sawa. Hamna pesa ya bure.
Ni sawa pia nakubali, lakini viumbe wameumbwa pia watutumikie sisi. Na katika haya, unajua kwa nini katika Qur'ani siri kubwa iliyopo, mtu akiifata au mtu akiifanya hawi maskini na wala hawezi kuwa maskini, kwa sababu kuna njia ambazo zinatupa mwangaza wa vitu vingi. Na si kwamba si Waislamu ni watu wa majini, hapana, lakini majini ni viumbe kama viumbe wengine, na Qur'ani imewadhihisha vitu vingi na imetoa nafasi kwa kila aina ya kiumbe ambacho Mungu kakiumba, na imetaja kazi zake hasa kubwa ambazo zinatakiwa sisi binadamu tufanyeje, tuzifanye. Katika hizo kuna njia nyepesi na pia inaturahisishia njia na inaonyesha ni jinsi gani mtu unaweza kujifungua. Lakini hapo hapo inakuelezea kwamba sisi tumemuumba binadamu lakini tumempa kuwa tutafikiri. Na kuwa ya kufikiri ni pale utakapoanza kujitegemea na ukaanza kutafuta maisha, ukauona ule usurubu wa maisha jinsi ulivyo na maisha wengine wameyapata kwa njia ya aina gani. Yaani ukiangalia hali yako na kile unachokifanya na elimu yako, alafu angalia maisha ya mwingine na kile anachokifanya na elimu yake. Saa zingine unaweza kukuta wewe pia elimu ipo juu zaidi ya yule, lakini kakuzidi kipato, kakuzidi nini. Ule ufikiri wake umekuwa mrefu zaidi, na kaona jicho la pili na kachungulia sehemu ya pili, kaona panamfaa kwa kiwango kikubwa na nafasi kubwa. Kwa wewe mtazamaji na wewe mfuatiliaji wa Ahlul Kahfi Online TV, kitu cha kukusihi na ninakuambia usifanye njia hizi ambazo zinaweza zikawa zinakuletea hatari na zikakupeleka katika shida ya kuwa vibaya wewe na muumba wako. Kwa hakika duniani ni kupita, tunapita tu, na hadha dunia matao haikuwa dunia ila mataul ghurur. Sijui umenielewa. Kuna vitu ambavyo vinatughulisha, kuna vitu ambavyo vinatufanya tupitiwe katika haya, lakini cha kikubwa cha kuzingatia ni kwamba hivi vitu vipo, na ili uvipate lazima upate watu sahihi, na njia ambazo zinatoka na mimi ninazozifundisha zinaweza zikakusaidia kwa 100%, na ukifata yale ninayokuambia naweza kukusaidia. Lengo tu si kuelimisha umma, lakini kingine pia ni kusaidia. Japo pia ni uadilifu wa Mungu, si yote tuwe katika hali sawa, lakini kitu kama hichi si kila mtu anaweza akakipata, ni vitu baadhi, yani ni watu baadhi ndio wanaweza kupata vitu kama hivi. Hii ni Alba Waldat, sio Alpha Waldat. Kuna Alba Waldat na Alpha Waldat. Nitakuonyesha Alpha Waldat inakuwa hapa ni 3. Hii ni Alba Waldat, na hii nitakuonyesheni box lake kwa mtu ambaye anataka. Kwa kingine usiache kusubscribe, kulike pia na kushare, na pia tuna dawa zingine ambazo zipo katika chati ni nzuri. Pia tuna Magic Powder ambaye ipo katika soko ni nzuri sana, na tuna wasifurijali katika mambo ya nguvu, lakini pia tuna dawa ya madonda ya tumbo ambayo inaitwa Hijama Powder, na dawa zingine pia tunazo nyingi sana. Tuna mafuta ya Vomit Oil kwa ajili ya kadhail haja na kwa ajili ya jelbil mahaba. Pia tuna dawa nyingi pia tunazo ambazo tunatoa, tunauza jumla na rejareja. Wewe unayefungua duka la Kiarabu, wewe mwenye duka la Kiarabu, tuone sisi tutakukopesha pia hata mzigo, na tutakuwa tunakuja kuchukua mzigo kila baada ya wiki. Kikubwa tu ni ratil bil maalum. Tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe pia Mtanzania ambaye una shida na maisha yamekuwa ni dhiki, lakini una uwezo na una elimu ya kuweza kujifungua wewe. Unaweza tukakupa njia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe pia katika maisha yako na familia yako. Tuone sisi tutakusaidia. Hakika Ahlul Kahfi ni fahari ya watu wote na imezaminiwa na watu ambao ni majhul, lakini wamejitolea. Lengo kubwa ni kuwasaidia watu. Kikubwa tu usiache kusubscribe, kulike na kushare pia, na comment zako ni za muhimu. Maasalam.